Kilichokufanyika leo, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama benki ya CRDB tunachukulia kipaumbele kuwafikia makundi mbalimbali. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu leo kutuwafikisha kuwepo hapa na kulikamilisha ile ambalo limetuleta hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB tunatoa shukrani za dhati kwa mwenyeji wetu kutukaribisha hapa leo siku ya leo ili kusudi tulikamilishe lile ambalo tumepanga kulikamilisha kwa siku ya leo. Bila kupoteza muda sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kumbuke kwamba sasa hivi tuko katika mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhan, na nimeshajishwa sana kwamba katika kipindi hichi ni vizuri sana kuwatembelea wale ambao wana mahitaji maalum, lakini vile vile kuwafikia wale wenzetu ambao ni mayatima. Kwa hiyo benki yetu ya CRDB imeona leo ifikie hapa kwenye kituo chetu katika wilaya wako hii ya Micheweni, na tumejaliwa kuja na sadaka ambayo sadaka yenyewe tumeiweka kutokana na jinsi kituo kilivyo, kwa sababu tulipopokea taarifa mheshimiwa ni kwamba tuko na vijana upande wa kiume, lakini tuko na watoto wetu ambao pia wanahudumiwa na kituo hichi, lakini vile vile kuna wale ambao wanalala hapa. Kwa hiyo tuka consider pia mahitaji ya wale ambao watakuwa wanalala hapa moja kwa moja mheshimiwa. Kwa hiyo siku ya leo tumeleta sadaka yetu ambayo inajumuisha vitu vya aina hiyo mbalimbali ambao moja kwa moja vitaenda vitatumika kwa vijana wetu hawa kuwahudumia katika maisha yao wakati wanaishi kwenye kituo hichi.
Pekee napenda nishukuru sana benki yetu ya CRDB kwa upendo mkubwa ambao wanaendelea kutufanyia sisi wana wilaya Micheweni. Niwaambie wamekuwa ni wadau wakubwa katika kutushika mkono katika masuala mbalimbali. Kwa kweli kama wilaya, kama mkuu wa wilaya, nipeleke shukrani zangu za dhati kwenu na niwaambie msituchoke, endeleeni kutushika mkono. Tunajua kwamba wanaohitaji mahitaji ni makubwa katika wilaya yetu, lakini pia mkaona tusikae nyuma, na sisi tufike, na natambua hilo mnafika kwa njia mbalimbali, ikiwemo njia za kuwapatia mikopo wananchi wetu wenye mikopo yenye masharti nafuu, lakini pia na kurejesha kile ambacho mmekikusanya kwa jamii yetu. Kiukweli tunakushukuruni sana, lakini pia tutambue kwamba hiki ambacho tunakifanya ni kuziunga mkono juhudi za Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu kama serikali tulitakiwa sisi pia tuendelee nao, lakini na nyie wadau mkasema hapana, tunaiunga serikali mkono kuhakikisha na sisi tunawafikia ya makundi mbalimbali. Nipeleke shukrani zangu hizi za dhati, lakini pia niendelee kumshukuru sana msimamizi wetu wa kituo chetu hichi cha mayatima kwa kuendelea kuwalea vizuri watoto wetu, kuona watoto hawa pia na wao wanajiona ni watoto wenye furaha muda wote, na kama alivyokuambia meneja, alivyokuambia msimamizi wetu Mwalimu Mkongwe, hayo hayana shaka. Ni kuwa mimi kama mkuu wa wilaya naona namna gani anavyoendelea kuwapambania watoto hawa, anavyoendelea kuwasomesha watoto hawa, lakini na wao alimradi wajisikie ni watoto ambao wenye furaha.
Kituo cha mayatima, na ni kituo ambacho kuwa tuna watoto 50 wanaume, watoto 50 wanaume wenye kulala hapa, wenye kula hapa, wenye kusomea hapa. Kwa hivyo tunamwomba Mola Rahmani awajalie, na tuna watoto 70 wanawake ambao kuwa wanaishi mitaani au zaidi ya 70, lakini kwa ambayo kuwa katika orodha wa hapa kituoni tuna watoto 70. Kwa hivyo tunawahudumikia kama hivi pamekuja sadaka, basi ndio tunawapata kabisa. Imeweza kuwa kama wametimia au hawakutimia. Kituo chetu kwa kweli kinaendelea vizuri, watoto wanasoma, tunasoma hapa, tunasomea Qur'ani na tafsiri Qur'ani na lugha ya Kiarabu ndio tunaendelea nayo hapa, lakini shule wanasomea nje ya hapa. Kwa hivyo tunashirikiana na mheshimiwa mkuu wa wilaya na wadau wengine wakati wote kunapotokea wageni kama hivi, na hata kama hakuna wageni, mheshimiwa mkuu wa wilaya hiki ni kituo chake, anakitembelea na anakijua, Na kinajulikana na wakuu wa serikali mbalimbali. Kwa hivyo inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa ufupi, hii ndio stori fupi tulionayo. Karibuni, karibuni tena, na inshallah utueleze yenu ambayo kwa munayo, tupokee tuweze kuyafanyia kazi.